Shughuli.
Yo, dada.
Yeah. Safi safi.
Imekuwa
Make sure una support manzee, fuatilia episode 1 up to 7. Ni mbaya, ni mwecheche.
yeah, pia unaenda hapo YouTube una subscribe at King Kizzoh.
Ningine legit.
Unaifuatilia bado huko TikTok, kila mahali unatufollow manze.
Yeah, Facebook utapata Amokizo na kuna King Kizzoh.
Yeah.
Any page utapata hizo podcast ziko hapo na zitakupea full direction.
Yeah.
Otherwise keep following, keep subscribing manzee. One love. Otherwise hao Sato ilikuwa aje?
Imekuwa aje with Jana tumeingia ingia vurugu.
Sato imekuwa interesting.
Kulikuwa kungori manze. Ulifika?
Guys, by then niliwakilisha Kizzoh family vurugu.
Eh.
Of which nilibambika, lakini nilitoka nikiwa nimeboeka mzee.
By then nilikuwa busy kidogo, sikuweza kufika.
Haya.
But nilikuwa nimebuy ticket nikapea msee ikabidi aende.
Mi manze kufika nilifika, sitaki kudanganya. But buda.
Mi nilistream.
Yaani nilitoka hapa nikiwa na ule msee nilikuwa naenda kusupport. All of a sudden manze kufika hapo manze. Mimi sijui ndasema ilikuwa scripted ama rada.
Kwani ulikuwa na support Arrow Bwoy?
Manze Arrow Bwoy, si unacheki Arrow Bwoy. Arrow Boy manze. Wewe jamani nilikuwa nishampea 100 kwa 100 na win.
Sijui kama umenotice hiyo vurugu ya jana, watu walikuwa wanashinda ni wasee wa nje.
Hai,
By the way, wasee wa hapa Kenya hawajashinda sana.
na mbona hai. Mimi nilikuwa nimesupport Arrow Bwoy, Gashau. Yaani hao wasee wangewin hivi, ningekuja saa hii. Ningetoka huko saa hii.
Arrow Bwoy. Arrow Bwoy lakini nilianza kuona dalili juu huyu Shakib ni boxer manze.
Na maana ningepiga 2 days. Lakini manze
Mbona wasipee Shakib?
Shagib.
Fuck. Aya.
Lakini kitu naweza sema Arrow Bwoy, si mimi niliona amekula training, alafu bado ikifika ni kwa industry ya music, mimi ni fan wake. Ikifika ni kwa music ananifanyaga kazi safi. So hata kwa nani kwa hiyo vurugu nili expect a win.
By the way, alijaribu. By the way, kitu ingine Arrow Bwoy alijituma.
Arrow Bwoy alijituma msee, alikuwa anarusha.
Although
Kijana pumzi ilikatika.
lakini naweza sema alikuwa nafua pini. Haki ya Mungu. Let's go guys. Let's go.
We alikuwa anafua pin.
Let's go, let's go guys. Yeah.
Alikuwa anafanya
Alikuwa na poor finishing.
poor finishing.
By the way, alitupea meme ingine kali hapo mwisho yenye ilishika sana.
Which kweli alianza fiti.
Na huyu jamaa Alfayo.
Na huyu jamaa wangu sana na kina Alfayo, kina Monaswa.
By the way, mi kati ya hiyo vurugu tu mwenye alinidisappoint kabisa ni Alfayo.
Na mimi
Because mi nilikuwa nimesimama na yeye. Hao wengine ni
sasa in short tunasema man of the match jana alikuwa ni nani?
man of the match. Jana naweza pea acha tu tupe huyu jamaa Phyllis.
Phyllis.
Mimi naweza pea Phyllis ndio man of the match.
Mimi napea huyu jamaa anaitwa aje? Huyu jamaa anapenda kutoa toa shati huyu.
Wa Mombasani.
Anaitwa aje?
Huyu mna by the way, jamaa wa Mombasani aliiba.
Azizi si wa Mombasani.
Fight ama walidraw.
Monaswa. Monaswa alidraw.
Wewe Manasa walidraw.
Monaswa alidraw.
Lakini hapo naye Manasa alikuwa ametua.
Monaswa alipiga ule msee. Alikuwa anamkula masoki.
Wapi?
Ule jamaa Makeyo, Monaswa.
Kuna kijana kangu nilistream hapo.
Monaswa unajua alikuwa anapiga tu ma shot on target mzee. Monaswa alijaribu. Mi man of the match napea huyu jamaa. Anaitwa aje? Huyu jamaa anapenda kutoa toa shati.
Alafu
Mwenye alipiganaga ile vurugu ya kwanza. Anaitwa aje huyu jamaa?
nani?
Mbavu Destroyer.
Mbavu. Mbavu.
Mbavu bana hakuwa kwa vurugu lakini aliwakilisha. Aliwakilisha.
Ule jamaa anaweza showbiz. Showbiz. Ule jamaa anaweza show.
Ule jamaa alifika hivi stage.
Manze aliingia hivi, mafans wakakuwa
Ngoja mbavu, mbavu, mbavu.
yeah, alikuwa ile design kama yeye ameshikilia bado hiyo vurugu. Na hayuko.
Na uniambia na hakupigana. Huyo jamaa
Akapiga press up zingine hapo.
hivi bana za mkono moja. Jamaa, wewe jamaa naye aliuza hiyo vurugu sana.
Like alifanya tu kitu kidogo lakini ikachange hiyo vurugu.
Kidogo tu ikamotivate mpaka Obinna akapeana date ya next vurugu. Ni kama ya kusikia December.
Vurugu tu, Vurugu 3.
Alisema December.
Eh, alisema December Vurugu 3 Mbavu versus nani Somali boxer.
Ah, by the way. Hiyo Vurugu 3 itakuwa moto.
Ndio Mbavu bana alinibamba.
But
Anacheki jamaa hivi anamwambia aje ati we ni nyang'anya.
nimecheki.
Umelea manyoya.
Hizo manyoya ntazikata. Babu,
Sasa hivi venye umejipin tu hivi uko fiti, umefika place tu na look yako fiti, ya style yako imetulia. Ukitoka huko ulijiangalia mpaka kwa kioo. Mama wako amekudesign nini, babe uko sawa.
Alafu msee anaziita manyoya.
Jamaa anafika hivi mbele ya umati basi. Ah, we ni nyang'anya. Hizo manyoya hizo nazito. Ay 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 ay.
Lakini Mbavu anajua biashara. Mbavu.
Mbavu by the Mbavu ni mnoma.
But mi naona ilikuwa scripted.
Mbavu kuingia stage ilikuwa scripted hiyo juu Mbavu alishekuza uoga hata kabla hiyo fight.
Kitu ingine ilifanya nione hadi Majembe kukataa kuingia kwa hiyo fight ilikuwa scripted ni kuona Majembe alikuwa bado kwa hiyo,
Lakini unajua Majembe alikuja Vurugu but alitoka around alienda kitu saa 5.
alienda
Alirudi kejani. Huko kwingine alikuwa na stream kejani. Hii fight ya nani ya Arrow Boy sijui Majembe alitoka na kina nani kina Jalango.
kwa nini? Kina Jalas.
Ni kama sasa alikuwa pale kama bodyguard, sielewi. Ni kama alikuwa pale kama security.
By the way alikuwa na stream nikaona Jalas. Jalas watu walimkataa. What happened? Alienda kuingia nikasikia hapana hapana one time.
Jalas alikataliwa wapi?
Yeah, kwa Vurugu.
Si Jalas alikuwa hapo. Jalas alikuwa kina Babu Owino.
Kuna time aliitwa kwa kitu. Kuna time Jitabi alienda kumuita stage.
Alimuita. Lakini si yeye ndo alikataa, yeye ndo alifanya hivyo.
Hapana. Watu walimuimba one time. Mzee. Walimuimba one time sana.
So
Alafu siasa bado.
Babu Owino
Obinna niliona akiendeleza kuingiza wanasiasa ataspoil hii kitu. By the way, itaki wanasiasa.
inayotakiwa na siasa, lakini kuna wale kama Babu Owino. Babu Owino bado anatambulikana pale.
Sasa hiyo ndio shida. Babu Owino alikuwa, lakini kupanda stage ilikuwa ngori.
Sasa lakini Majembe ni kama alikuwa amekuja nao politician. Juu Majembe alionekana lastly alionekana akiongea na Jalas.
Oh.
Alikuja kuitwa na mtoto wa Jalas, kuna mahali alikuwa amesimama.
Oh.
Sijui ni mtoto wa Jalas, kala mtoto wao amenyoa box.
Katoto ka Jalas.
Hapo ndo kaenda akaita Majembe. Majembe akaenda akawatoa nje. After kuwatoa nje, next mimi nimeona Majembe akiupload, akistream live hiyo fight ya nani? Ya Arrow Boy na Shakib.
Arrow Boy na Shakib. By the way,
Hata hiyo ya nani, hii ingine ya Gashau na Philip alikuwa hapo anasema
Majembe amesema next fight ni Shakib. By the way, unaona hiyo ya December? Mi naona Shakib na Majembe juu wote ni maboksa.
wawekwe kwa walimane Mbavu.
Walimane. Alafu Arrow Boy apewe mbavu
Wewe Obinna, manze mtago Obinna, hii kitu mfikie.
The best loser. Manze sisi Arrow Boy na mbavu.
Vurugu tu, zero atakao Arrow Boy na Mbavu Destroyer, sawa? Majembe na Shakib. Lakini pia Mbavu tunaweza mpea nani? Mbona Obinna atakagi kuweka watu wawili wa kuyap sana? Kama achukue Gashau na Mbavu ama Arrow Boy na Mbavu.
Hapana. Unajua boxing pia weight ina matter. Like kuna ile hamfai kuachana sana na ile weight upate wewe unapigana.
Weight is na sasa nataka kusema huyu Mtanzania na ule mjamaa weight yao ilikuwa
By the way ni ukweli.
Mtanzania hiyo height.
Lakini Mtanzania aliibiwa.
Si ya boxer. Kuna mademu waliingia stage.
Walidraw. Walidraw.
Mtanzania, zi Mkenya si aliwin.
Si hiyo naye Obinna walituibia tu juu sisi ni Watanzania.
Hiyo nayo waliiba. Hata ule dem, kuna hao mademu walipigana wawili, ule demu wa Kenya na wa TZ.
Hapo siko nimeanza kustream.
Ule demu wa Kenya. Yeye ni boxer. Sikia brother yake alikuwa sijui kocha wa Harambee Stars.
Kocha wa Harambee.
Brother yake. Sasa yeye ni boxer. Juu hapo alikuwa amekuja na nani belt ngapi mbili. Aliletwa stage na wajamaa walikuwa na belt mbili. Na bado after fight huyo dem alionwa war, lakini according to management ikasemekana amewin. Watanzania mazee.
Although ilikuwa scripted sana, lakini Imelose.
In short, TZ jana ime lose. Jana imelose, wamechoma fare of which najua Majembe aliwapeleka na noa ile yake.
Hawawezi survive huku. Hawa.
Ni kama aliwapeleka bwana.
Lakini Mbavu ako sawa sana kwa kumarket hizi stuff.
Mbavu ako fiti, lakini
Imagine hajakuwa kwa hiyo soko but tu hiyo kuingia kwa stage anafaa kuwa amejengwa kama mtu amekuwa tu kwa hiyo soko yote.
shida Mbavu lazima alikuwa. Mbavu hiyo yake kuingia field ilikuwa scripted.
Alikuwa ingie.
Ilikuwa lazima ingie.
So ni kama alikuwa amescript hivyo ili VURUGU 3 ikue.
Ndio maana
Najua bila
in short ilikuwa hivi, Ruger Khaligraph alikaribisha hao madem. Ruger akaleta Arrow Bwoy na Shakib, naye Majembe ndo alikuwa analeta kina Gashau.
Destroyer. Destroyer.
Majembe ndo alileta nani Somali Boxer, alafu Ruger akaleta kina Gashau. Ilikuwa Khaligraph, Majembe, yani wenye walikuwa wana perform wana ile kuamsha watu. Unajua ilikuwa kila fight lazima waeke ka entertainment ili kupea watu psych.
Unakumbuka Gashau akisema atapiga Phyllis mpaka achanganyikiwe?
Alisema hiyo kichwa yake ni kaa kabeji.
Hey.
Gashau hata sijui kama ameposti toka jana.
Manze huyo msee, oh. Amepost by the way, amepost some hours ago. Ame congratulate nani na akamwambia kichwa yake bado ni cabbage hata kama amemchapa.
Ame appreciate. Kama kuna jamaa alipigwa kwa hiyo vurugu.
Huyo jamaa ni huyo.
Kupigwa kuonewa, yani kupigwa. Unajua mnaendaga walikuwa wanaingia hawa jamaa waliingia pale kama boxing. Lakini ikafika mahali nikaona yenyewe hao watu wamejaa ngori. Akwambia ule jamaa hivi, ushiona zile madondi za hivi msee unaekelewa hivi.
Kwanza kuna hizi zenye unapigana hapa hivi.
Ai, huyo jamaa aliekelewa mpaka akakaa hivi. Anateremka hivi unaona anaangukiwa hapa na zile kamba za nani?
Alafu kuna mahali pengine nimeona msee bana, yani ameconfusika kabisa, anaambiwa akae huko kwa siti yake, lakini bado anafuata mwenzake kwa hii siti ingine.
Za ring.
Na sasa hiyo ako ile amehema.
Hiyo kitu inatakaga pumzi, lakini kitu ilinibamba kuna hiyo ya mbavu ilikuwa sawa.
Hiyo kitu ilikuwa mbaya.
Pia kuna Dondi Gashau alikula Phyllis.
By the
Akachanganyikiwa. Wakianza kuna Dondi alimkula yule jamaa akakuwa confused.
way hata Arrow Bwoy.
Mpaka referee anaenda kumuuliza rada, unaendelea? Jamaa ako tu. Yaani alipigwa akiwa hii side akaenda mpaka ile side. Naye sasa kitu ilikuwa inaharibu huyu Gashau, kitu kingine inafanya pia analimwa. Ni ati sasa ile amebahatika kamoja. Badala zikam yule jamaa asha lose focus, huyu jamaa ana relax. Sasa hiyo ndo, lakini naye Phyllis alikuwa akiguza tu jamaa, akiona huyu jamaa ame lose focus, anampea kumpea.
Anampea kumpea.
Sasa jamaa anafanya kukua confused, inabidi aanguke juu hawezi pigiwa chini.
But wewe unaona 1 na 2 so far, 1 na 2 unapea gani?
Mimi naweza sema VURUGU 1 yenyewe ilikuwa mbaya, lakini VURUGU 1 haikunibamba.
Mi ukiniuliza serious, mi napea 2.
Tu yenyewe ilikuwa mbaya, ilikuwa
2 ilikuwa somehow organized, ilikuwa na vita mbili kali compared to last time.
mimi
Ilikuwa tu ni Majembe ndio tulikuwa tunangoja na nani na Mbavu.
kuna hii story nataka tugusie.
Tunaona hadi sasa imekuwa mrefu, but next time by the way wa consider time juu hiyo masaa ilikuwa, najua wengi walilala, wengi
I hope masaa jana hiyo masaa ilikuwa mbaya, lakini although hiyo ndo masaa poa ya hizo fight. No, wewe wangeka saa 3 utafunga, imagine unaachiliwa sasa mahali kama hapo saa 3 ya usiku. Unajua si watu wote wamekuja na magari. Kuna mtu maybe ametoka Mombasa amekuja kwa hiyo vurugu.
Sasa saa 3 na kuachiliwa saa 6. Unajua alikuwa
Vurugu iliisha saa 8.
saa 8.
Tukapiga sherehe hapo mpaka asubuhi. Sasa unaona hivyo ilikuwa at least.
Mlipiga sherehe hapo.
Ilibidi tumepiga sherehe hapo. Sasa ungeenda wapi? Sasa ungeenda wapi hiyo masaa?
Ulipiga sherehe hapo.
Mbaya sana. Hata
By the way, kitu ilinibamba alikuwa na alcohol ilikuwa inaalawiwa.
Ai, walikuwa wanauza mpaka mnazi bei rahisi tu.
By the way, nilikuwa naona watu wameshika mizinga huko ndani man, niko zile za hii imenipita, what the fuck.
Walikuwa wanauza tu nazi. Sio mzinga. Sasa wewe uliingizia.
Hiyo sherehe tungeiweza.
Kuna hii story after VURUGU 2 Mosiria kuna statement alitoa of which mimi naona Mosiria naweza sema ni yako na makosa, though alitoa kitu ina make sense. Alisema Obinna if umeamua kuweka kurudisha arena Kenya, aeke maboxers wote. Kuna mavijana huku nje wanalia wao ni maboxer Na wamekuwa wakisumbua Obinna, hataki kuwaeka kwa nani.
Ah, sikia. Hapo mi naweza tetea Obinna na design kaa hii.
Kwa VURUGU.
Huwezi panga boxing in a way that haitakulipa. Unajua?
Bas, hata mi I guess Obinna.
So kitu anang'ang'ana ni like nitakuchukua, hauna brand, hauna nini. So mwisho wa siku ana spend do ku arrange hizo vitu, kila kitu, kulipa hao ma MC, security hapo, kulipa kiwanja mahali itakuwa una get.
By the way. Pia wale na alafu unapata ile wale watu wamehudhuria hiyo pesa amepata pale na bado unataka ugiftiwe ulipwe after umewin.
So yeah. So lazima atafute brands. Yeah. So lazima bado akuwe na brands hapo, kuwe na brand yako kidogo ukipigana hapo. Ndio maana unaona like mi nasema tu iko sawa. Anachukua makurutu kadhaa, alafu anachukua brand kadhaa, inakuwa ime balance. In fact,
Juu sasa next fight unacheki mtu kama nani huyu Monaswa, hatukuwa tunamjua ile VURUGU ya kwanza, lakini at least hiyo VURUGU ya kwanza ilimtengenezea brand.
ya pili, ya pili sasa tumekuwa na yeye na Alfayo.
Hii ya pili imembika, sasa hii tushamjua na Alfayo. Sasa hii hawa masela tumewajua.
Lakini.